Tanzania ina midomo mingi mikubwa, kila unalofanya linatafsiriwa. Sasa nilikuwa naona mambo mengi, waziri katolewa, kiko wapi? Nachokuambieni nimelea, amekuwa na muexpose kwenye sectors, ndicho nilichofanya, na wote niliowasogeza ni hivyo hivyo, nalea wanakuwa na wapeleka. Wengineko ningeacha adumae na mimi hapa, mimi kesho kutwa natoka, future yake iko wapi? Nimwache adumae na mimi hapa, anayekuja atakuja na wakwake. Kwa hiyo acheni midomo ya uongo, niwaombe sana ndugu zangu. Sasa mimi kwangu ni jicho, nani anacheza vipi? Ukiona steps zako haziendani na ngoma ninayoipiga, basi utatupisha tu pembeni, niangalie nani mwingine miguu yake miepesi ambaye anaweza akaendana na steps za ngoma ninayoipiga. Sawa ndugu zangu, nawatakia kila la heri, kazi njema. Wale waliofikiri labda tukiingia kutakuwa na pindua meza mambo yaanze upya, hapana. Hii serikali inaendelea. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko, patches, patches, kubadilishana vituo, kubadilishana sekta, hayo yatakuwepo, lakini mpaka mtu akithiri sana.
Hamjamboni, natumai mko salama. Ni mimi wenu Faith Musyoki, nawaletea habari hii kutoka Nairobi Extra TV. Tumeona hii story ina trend na guys, kama uja subscribe, make sure umesubscribe kwa hii channel. Tunawaletea mambo mengi, kila news yote yenye inatendeka pale tunawaletea kwa hii channel. Kama uja subscribe, make sure umesubscribe. Tumeona kwamba Samia Suluhu ameweza kuongea pale na kusema hataki maneno ya Tanzania itolewe nje. Yaani ikitolewa nje watu wanaongea mengi, mnachukua video mnatumia Wakenya, mnatumia nchi zingine, na yeye hataki hii story ikijulikana kwamba kuna story inafanyika hivi na hivi. Yaani Samia Suluhu kwa ufupi, Samia Suluhu ameamua kukalia Watanzania. Samia Suluhu ameamua kufanya kile ambacho anafikiria, kitu ambacho anataka, na tukiangalia katiba ya Tanzania hii haifai. Yaani Tanzania haina uwezo wa kuamua, yani kama Kenya. Ukiangalia pale Kenya Gen Z wakifanyiwa vitu ambazo zenye hawataki, wanaleta shida, wanaenda maandamano, wanapewa haki yao. But ukiangalia pale Tanzania haki haipatikani, yaani haki ya wananchi wa Tanzania hamna. Yaani Watanzania wanafanyiwa kile ambacho president amenena. Yaani president akishaamua huwa huyu, fanyia huyu huyu huyu, hivyo ndivyo inafanyika. So guys, tumeona kwamba Samia Suluhu amejitokeza pale na kuongea maneno ambayo inashtua dunia mzima, kwa sababu alikuwa ameambiwa na tuliangalia pale nyuma Trump aliweza kuongea na kusema kwamba Samia Suluhu atatolewa kwa ile kiti ya president pale nini Tanzania, alafu waanze vote nini kuvote fresh, yani Watanzania wachague. Unajua Kiswahili ngumu jamani. So Watanzania wapewe haki yao ya kuchagua president ambaye yenye wameamua na kutaka. So guys, katiba ya Tanzania haikubali mtu kutoa maoni yake. Yaani mtu wa opposition akiongea pale anawekwa ndani. Yaani mambo ni mengi, masaa ndio machache. So Samia Suluhu amekuwa akilalamika kwamba wakifanya kitu, Watanzania wakifanya kitu inatolewa nje, na hataki hiyo maneno jameni. Yaani Watanzania hamna. Tanzania hakuna amani kabisa. Yaani tuliona pale nyuma mamilioni ya Watanzania walienda kuandamana, Gen Z wakaandamania haki yao, lakini Samia Suluhu Akatumana Gen Z waende wauliwe. Gen Z walimwagwa chini wengi sana, walifanyiwa unyama, waliuliwa kiunyama. Lakini ukiangalia pale Tanzania, ukiangalia Suluhu, President Suluhu aliweza kusimama na kusema kwamba hakuna mtu yeyote amepoteza uhai wake. Lakini ukiangalia video zenyewe zilikuwa zinaonyesha, kwa sababu wanahabari wengi walikuwa wanachukua video zimefichwa, yani video mingi zilisambaa sana kwa mitandao, na tukaona kwamba Suluhu amekataa hilo jambo. Sasa hivi juzi ameweza kuongea na kusema kwamba hataki habari yeyote ya Tanzania itolewe. Sijui Samia Suluhu amepanga kuwafanyia Tanzania nini? Yaani huyu mama ako na unyama mwingi sana. Unyama ndio anafikiria pale kwa kichwa yake, yani ameamua kufanyia Watanzania kile ambacho anafikiria na roho yake. Akitaka hivi, akisema hivi, akisema wauliwe, wanauliwa. Yani huyu mama sijui ako na nia gani, kwa sababu ukiangalia pale hataki mambo na media na vitu kama politics lazima ziletwe kwa mitandao. President akiongea jambo lazima isambazwe kwa mitandao, lazima kitu yeyote yenye inafanyika pale nchini Tanzania lazima ionyeshwe kwa mitandao, lakini Suluhu hataki hili jambo iweze kuenea kwa mitandao zetu. La sijui ana mipango migani. Na Suluhu tuliona kwamba Suluhu aliweza kulipa watu na ndio pia haibiwe kura. Yani Suluhu ako na unyama mwingi, yani ako na unyama. Sijui kwa nini anafanyia Watanzania hivi. Yani Tanzania ukiangalia histori ya Tanzania, Samia Suluhu kwao sio Tanzania, ni Zanzibar. Yani mambo ni mengi, masaa ndio machache. Sasa huyu mama wakati alipata nini president, ndio aliweza kuingia na miguu yote na kila kitu na mikono yote. Yani akachukulia Tanzania kama boma yake. Yeye ndiye kusema, akisema fanya hivi mnafanya hivi, akisema uiname unainama. Sasa Suluhu ana mipango mibaya na Watanzania, hataki hili jambo ilienee kwa mitandao. Yaani ukiweka pale hiyo story ya Tanzania unashikwa, unawekwa ndani, yaani hakuna uhuru. Tanzania amewanyima uhuru, amewanyima Gen Z kila kitu, ameamua kuua Gen Z. Tuliona kwamba Samia Suluhu mambo ambayo yenye anafanya haieleweki. Ni mambo ambayo kuna uwezo nini, Samia Suluhu anaogopa kwamba kuna bishop alinena pale akasema Samia Suluhu ameua watu wengi sana na mikono yake, mikono ya Samia Suluhu imejaa damu. Sasa Samia Suluhu aliona ile video na ndio inafanya akasirike sana. Hataki hizi video zienee kwenye mitandao yetu. Yaani akiongea jambo tunainyamazia. Watanzania wanainyamazia ile story, na kwa sababu nini, manabii wakiona ile story ama mapresident wengine wakiona ile story wanalalamika na kusema kwamba Samia Suluhu atatolewa kwenye ile kiti ya president.